Miaka hiyo wakati wa vikao vya tano, nyumba ya Kariakoo namba 65, ua wake na ua wa ofisi ndogo ya CCM hivi sasa walikuwa wanashare ua. Kwa hiyo wakifanya vikao wanaondoa yale makuti, wanaume wanakaa mbele, wanawake wanakaa nyuma kwenye hii nyumba ya Kariakoo nambari 65, nyumba ya marehemu Haidar Mwinyimvua ambaye alikuwa mmojawapo wa waasisi wa chama cha tano pamoja na wenzie katika wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hii nyumba ina historia kubwa sana katika kugombania au katika kupigania uhuru wa Tanganyika wakati huo. Kwa hiyo kuna haja ya kutambua mchango wa nyumba hii katika kupigania uhuru. Maana vikao vyote vya tano vikifanyika, basi nyuma huku ndiko wakikaa kina mama, mbele kina baba, na mazungumzo yakiendelea na hadhara ikawa moja. Isingekuwa nyumba hii kuwepo pale, sijui akina mama wangekaa wapi na vikao vingefanana vipi. Lakini kwa kuwepo nyumba ile na mwenye nyumba kujitolea kuondolewa makuti yake wakati wa vikao na kurudishwa baada ya vikao, ilikuwa ni mchango mkubwa sana katika kupigania uhuru wa Tanganyika kwa wakati huo.
Nakumbuka ulikuwa unahudhuria vikao hivi?
Kwa hakika wazee wanawakumbuka, wazee wote wanawakumbuka wale wote walikuwa wakihudhuria, na wana masimulizi makubwa kuhusiana na hilo. Hata baada ya uhuru, mzee wetu Kasim Haidar Mwinyimvua ana simulizi kubwa sana juu ya hilo likifanyika pale. Wakati huo mzee Haidari yu hai, mama yake yu hai, Bi Mwamtoro binti Chuma na wazee wengine ambao simulizi hizo wazee wetu wanazo kwa mapana na marefu yake.
Eleza basi unayojua, eleza tu unayojua.
Kadri ninavyojua kwa simulizi za wazee, ilifikia wakati Kawawa alimtuma mmojawapo wa kiongozi wa ofisi ile, wakati huo bado wako kwenye tano kama sikosei, akamwambia, bwana, waambie wenye nyumba ile wakati wowote watakapotaka ile nyumba isiwe mikononi mwao, kwa maana wakitaka kuiuza, basi kitu cha kwanza kupreserve historia ya pale, ile nyumba wawauzie Chama cha Mapinduzi. Wakati ilikuwa tano.
Nyumba ya mzee Haidari pale unasema namba 69, hebu nielekeze ni ipi katika
Ni mtaa wa Kariakoo, nyumba ya mwanzo.
Nyuma.
Ya mwanzo? Okay, ambao mbele sasa hivi kuna hoteli
Huyu sasa
Sawa sawa, Mandi.
kulia, na pale pale mzee bin Sudi alikuwa na nyumba vile vile katika watu hao watu watano hao. Ya mzee bin Sudi alitokea toka Ziata na alipata kuwa president.
Sawa sawa
Unamjua mzee bin Sudi?
sawa, hapana.
Oh, okay.
Na mzee Haidari alikuwa na nyumba sio pale, nyumba ya nyuma yake mtaa wa Doi ilikuwa ya kwake.
Taiba.
Inasemekana hizo nyumba zikiingiliana, akiingia
Kwa nyewe mlikuwa na nyumba tatu pale basi?
mbili.
mbili mbili, akiingia Udoe anaweza kutokea Kariakoo
Mbili. Aha. Aha.
kupitia hizo nyumba zake alizokuwa nazo.
Na hujui lini alijenga nyumba hizi? Aba alirithi.
Moja ya mama yake.
Moja hiyo ya mtaa wa Kariakoo ni ya mama yake Mwamtoro binti Chuma,
Binani akiitwa? Mtu binti Chuma. Okay. Na ile ya nyuma Udoe ndo yake mwenyewe.
ya kwake mwenyewe
Maana pale Udoe nyuma palikuwa na nyumba ya nyuma ya kina huyu nani mzee wa Tanga huyu alikuwa na mwanae mzee Bumbura.
Mzee Bumbura.
Alikuwa serikalini. Kuna nyumba pale Udoe. Naam, sadakta. Sasa ikawaje baada ya kupata ile ofa kuwa ile nyumba wanunue chama?
Hayo alikuwa maelekezo ya Kawawa wakati huo, akisema Endapo itatokea familia hii wanataka hii nyumba itoke mikononi, maana kwa kuiuza wauzie chama, kwa sababu ina historia ya chama cha ya TANU hii na harakati za kugombea uhuru.
Wauzie chama, wauzie TANU. Sawa sawa.
Na pia hicho kitu hakijitokea mpaka sasa hivi cha bado ipo bado ile nyumba imerithiwa tena kutoka kwa sasa hivi tena wajukuu wamo, watoto wake wamo.
Sasa ikawaje? Nyumba bado mnayo? Nimeshaelewa kuwa wazee wameondoka, ile nyumba bado, lakini bado mnayo.
Sawa sawa, tunayo mpaka sasa hivi.
Ah, okay. Na hamfikiri kuiuza ile nyumba?
Si kwa sasa hivi, labda siku za baadaye huenda pakafanyika hivyo, maanake mabadiliko mengi.
Kwa hali ya kawaida, kama watu ambao wanathamini historia yao, ile nyumba kwa kweli hawezi kuuziwa mtu mwingine kabisa. Wangechukua wao wenyewe watu wa CCM, ndio historia yao.
Sawa sawa.
Okay. Mashallah, historia nzuri.